Siku ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 12:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana, katika eneo linaitwa Capri Point, kuna gari la shule ya sekondari na msingi iitwayo Blessing ambayo iko maeneo ya Buswelu. Buswelu ni wilaya ya Ilemela. Gari hilo likiwa limebeba watoto wenye umri mdogo wakiwa wanakwenda shuleni, walitekwa na watu wasiojulikana. Leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili, tuligundua kwamba katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Mara moja askari wetu walifika eneo hili, wakapata ushirikiano mzuri, wakazingira na kuivamia ile nyumba. Ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo, ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia. Wakataka kupambana na askari wetu, walilazimika kutumia risasi za moto, na katika risasi hizo za moto watu hao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Ndugu wananchi, na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama, wakiwa salama. Miili ya wale watu wawili ambao wamejeruhiwa kwa risasi, kama nilivyosema, wamepoteza maisha.
Kwanza kwa majina naitwa Edith Emily Mudogo, diwani wa kata ya Nyegezi. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana. Tumepata kitu cha kujifunza kama wananchi wa Nyegezi, tumejifunza kitu. Na watu wanasema za mwizi ni ngapi? Ni 40, ndio zimefika zao. Sasa na sisi kama tumo humu kwa hili tujifunze kwamba kuna siku 40 zitafika kwa wale wahalifu ndani ya kata ya Nyegezi, na wenyewe watafanya nini? Wataweza kushikwa. Rai yangu, unapopangisha mpangaji yote siyemfahamu, hakikisha unatoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa husika. Sasa usipotoa taarifa tukikushika wewe, utaanza na wewe alafu mpangaji atafuatia.
Siku ya leo nimefurahishwa sana, maana habari tumezisikia tu redioni, lakini kwa kazi na nguvu kubwa jeshi la polisi wamefanikisha kuwapata watoto wakiwa salama, na wao wamepambana na wakinyeshewa na mvua. Pongezi sisi na wananchi wote ni kuona kwamba jeshi la polisi kumbe linapambana kwa nguvu kubwa. Ila sisi sasa kama wananchi, matukio yamekuwa ni kero. Tunashukuru sana na sana na uongozi wetu wa mtaa, uongozi wa kata, viongozi wote na wananchi kwa ujumla kwa kupigwa mpaka na mvua, lakini tuhakikishe usalama upo. Hao wananchi, nyinyi mnasemaje?